Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Nini? Waambie, wacha unaanza kuedit mapema aje.
Si edit. Mi husoma venye imeandikwa.
Sema vile ameandika. Yes.
Mi husoma kama ilivyokuja.
Mimi ninajua, hata usipowaambia nitawaambia.
Si nilikuforwardia hiyo message? Kuna kitu ambacho sikielewi kumhusu mume wangu. Sisi tukienda out, in bracket mimi na yeye, huwa tunarudi nyumbani latest 9 p.m.
Yes.
At least tutarudi 8 ama 8:30. Akienda out peke yake, yeye hurudi kama amechelewa, wakati mwingine hata 4 am. Where does the difference comes in? Naomba ushauri, nisaidieni.
Nini?
Na akaandika jina lake.
Oh, wakienda na mmewe out, akipelekwa out anarudishwa saa ngapi?
Akienda na mumewe by 8, the latest 9 wanakuwa washafika kwa nyumba tayari. Lazima by 9 wawe wamerudi kwa nyumba. Lakini mume wake akienda out peke yake huwa anarudi kuchelewa sana, sometimes hadi 4 am.
Unajua kuna kitu
Anauliza kwani tofauti hutokea wapi?
tofauti ni kwamba yeye ndio mama mwenye nyumba.
Kweli?
Yes, yeye ndio mama.
Kweli?
Lazima ajue watoto watalala vipi, wataamka vipi.
Kweli?
Huwezi kuwa kwamba wewe ni mama, bibi, mama watoto na utaenda na mmeo out ati uende mnaendelea kuserereka mpaka saa 10 asubuhi. Wewe ulisikia wapi?
Na kama kuna house girl mara moja moja siku ya Christmas.
Wewe ulisikia wapi? Let me tell you, hata usipoambia Melody, listen to me, na wanaume wengi watakwambia, hata kama wewe mwenyewe hujaambia mama mwende.
Mara moja moja siku ya Christmas hivi.
Kama umempeleka, let's say mlienda saa 12, akala dina, akanywa chai yake ama kile ambacho yeye hukunywa, by saa 3 akili yake iko hapo, iko home.
Ishaanza kwenda nyumbani.
Yeah, iko home. Utaanza kusikia wewe unafikiri kwamba mnaongea wote mambo ya Franco.
Sasa unasema
Unajua Franco, by the way leo ni tarehe 12, Franco aliaga siku kama ya leo. I think 1989. Yeah, ni miaka karibu 31. Wewe wakati unataka muongee maneno ya Franco, rumba, ya haya.
Oh.
Unajua packed lunch, oi, sikununua breakfast.
By the way.
Oi, oi. Anaanza kushtuka na mko out.
Na kama kila kitu amepanga vizuri kwa sababu amejua leo ninaenda out na mume wangu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Anyway, huyu dada asiworry, yeye ni wife.
Eh?
Huyu jamaa wakati anaenda peke yake pengine anakuanga na boys wake. Na unajua mkiwa na boys, masaa inasonga tu haraka, lakini ukiwa na mama saa zingine mnakaa hata story inaisha mnaangaliana tu.
Wewe na mke wako story kaisha mwangaliana.
Hata yeye mwenyewe ataanza kuboeka. Yes.
Kwa hivyo asilalamike.
Asilalamike, it is okay.
Na tukiambia huyu bwana basi siku moja ampeleke wakae mpaka hiyo 4 am pia yeye.
Ataanza kusinzia saa 4.
Yeah?
Saa 4 atagonga meza.
Akianza kusinzia basi arudishwe nyumbani. Labda the husband should just make her atulie roho yake kwa kumwambia sawa twende na tutakaa mpaka huo muda.
Hata mabibi hawatataka kukaa kwa klabu mpaka saa 10 asubuhi Melody.
Sasa huyu ni mtofauti.
Huyu anataka kaa mpaka saa ngapi?
Saa 10 za asubuhi.
Bibi ya nani?
Huyo
Bibi ya nani?
si anataka tu pia afurahie hiyo siku moja ambayo kila kitu kimepangwa, amejipanga vizuri, amejua leo ni siku ya kufurahia, kwa hiyo watoto chakula kipo tayari, msaidizi nyumbani yuko sawa, labda hata dada ya bwana yuko nyumbani, kwa hiyo leo ni mimi na mme wangu the whole night.
Ngoja usikie. Melody, hakuna. Mabibi wengi hawataki kushinda wakizunguka kwa kilabu ati mpaka saa 10 asubuhi. Hakuna. Nakwambia. Si ungoje uende huko utashangaa. Wewe ndio utakuwa unapiga kengele, tuende nyumbani.